Karibu ZamaradiTV, karibu kwenye HardCopy sasa 15, karibu kwenye mahojiano maalumu kabisa kutoka nakala halisi ngumu na dhahiri kutoka visiwani Zanzibar. Jina langu ni Malik Mansur. Unataka kufahamu ni nani? Karibu sana. Nimefanikiwa kutembea hapa Unguja, nimefanikiwa kutembea majimbo mbalimbali, lakini nimefika katika jimbo la Mpendae na hapa nimelitembelea jina ambalo tangu mwaka 1963 ndio lilianza kutengeneza historia mpaka leo tunapolizungumza bado limeendelea kuwa jina kubwa, kutoka kuwa wafanyabiashara wa kawaida kabisa mpaka kwenye kada ya siasa. Mzee Salim Turki ameacha alama kwenye hilo, lakini leo tunakutana na mwendelezo wa jina la Turki katika visiwa vya Zanzibar, hasa hapa Mpendae. Nakutana na Taufik Salim Turki, mbunge wa Mpendae, lakini pia ni mfanyabiashara. Mwaka 2020 tulianza kulisikia jina la TOUFIQ TURKY kwenye kada za siasa mbali na biashara, na leo anatimiza takriban miaka 4 inaelekea sasa kwenye ubunge huu ambao pengine hakuota ghafla. Nikukaribisha sana, naitwa Malik Mansur. Karibu. Karibu sana Mheshimiwa Taufik. Au mimi ndo nikaribia hapa ofisini kwako?
Wewe ndo karibie kwangu.
Nimekaribia.
Kwa hivyo karibuni nyote bwana.
Sasa tunashukuru sana kwanza kukutembelea pia na kupata fursa ya kupata mazungumzo makubwa kama haya. Mwaka 2020 ndio unaanza ubunge, nimesema hapa mwanzoni.
Sasa
Unaanza ubunge, lakini pengine haikuwa ni wewe kwa matakwa yako. Tunafahamu kilichotokea baada ya mzee kufariki dunia, ukaingia pale ukawa mbunge sasa kwa takriban miaka 4. Wakati tunafuatilia hili, mwanzoni niliambiwa kwamba haikuwa matakwa yako. Nilikuwa natamani hasa kufahamu nini kilibadilisha mawazo kutoka kwenye kuwafukuza watu kuja kukushawishi kuwa mbunge mpaka ukasema sasa mimi ngoja niingie moja kwa moja kwenye kinyang'anyiro. Nini kilibadilisha?
Kilichonibadilisha ilikuwa ni mapenzi ya watu. Mapenzi ya watu, na kusema kweli, unapoondokewa na mzazi, mimi kwangu mimi alikuwa sio mzazi tu, bali alikuwa ni rafiki yangu mimi, unaweza kusema wa karibu kabisa. Alikuwa ni mentor wangu, alikuwa mkuu wetu wa kampuni. Kwa hivyo unapoondokewa wakati ule, kaondoka, halafu mamaliza kumzika, halafu naambiwa siku ya pili uingie kwenye kinyang'anyiro cha siasa. Maana kwa akili ya namna yote, we bado uko katika muhuma, huamini kama umeondokewa. Sasa unaanzaje hata kuyapanga hayo mengine unafikiria? Kwa hivyo ulikuwa huwezi, lazima tu wakati huo lazima utaondoa watu, lakini kila wakati uko unaenda, yale mapenzi ya watu yalikuwa makubwa sana. Walikuwa wanakuja watu wa namna wote wanaojua wewe ndani ya jimbo, wasiokuwa na jimbo, na wote walionyesha imani kubwa. Na imani ile ilikuwa sio kwa ajili yangu mimi au kunionea huruma mimi, lakini imani ile ilikuwa ni kwa marehemu kutaka kumwenzi na kuweza kuyaenzi yale mambo aliyofanya ndani ya jimbo. Kwa hivyo hakuona mrithi mwingine wa kuweza kuyaendeleza, na alitaka mimi ni kama nishani ya kumthamini aliyekuwa kiongozi wao. Kwa hivyo watu wengi sana wanaweza kutafsiri wakaona kama nimepewa mimi, lakini lengo kuu lilikuwa sio mimi, lengo kuu ni kuyaendeleza na kumwenzi aliyekuwa pale.
Katika lengo la kumwenzi na kuyaendeleza pengine yale aliyokuwa anayafanya. Ukisema kumwenzi mtu, rudi kidogo kwa mzee, tumzungumze kidogo hapa kwa vitu ambavyo yeye unaamini kabisa ilikuwa ni matamanio yake. Wewe kwa miaka hii 4 uliopo umemwenzi, umefanikiwa kumwenzi?
Unaposema umeweza kufanikiwa au la, ni jambo gumu sana. Kila mtu kwanza ufahamu, binadamu sote tuko tofauti, na aliyoyafanya mpaka akaweza kuweka nishani aliyoyafanya ni makubwa mno, na katika hali ya kawaida si rahisi hata chembe. Si rahisi hata chembe, lakini naweza kusema nimefuata nyayo. Lakini nikisema kama kweli nimevivaa vile viatu na pengine nimempita au niko naye sambamba, naweza nikawa sijamtendea haki. Kwa hivyo naweza kusema mimi kuwa nimefuata nyayo, na tunahakikisha Kwa sababu ni muhimu sana ye katika jambo aliloweza kulifanikisha ni kuwa jimbo lilifanya ni wanafamilia.
Mm.
Hajachukua kama yeye ni kiongozi na wale ni anawaongoza, lakini yeye alichukua kama bwana, hii jimbo lake lote ni wanafamilia. Wewe uwe na rangi yako tofauti, iwe itikadi yako tofauti ya kisiasa, iwe dini yako tofauti. Ye katika masuala ya maendeleo hakubagua hata chembe.
Mm. Mm.
Sasa naweza kusema katika kupitia hayo mimi nimefuata nyayo, na leo naweza kusubutu katika jimbo letu la Mpendae, watu wanaweza kuambia na changamoto yote nyingine, lakini hawatoweza hata siku moja kusema kama kiongozi wetu katubagua kwa urangi, kwa udini, kwa itikadi, kwa umri, lakini tumehakikisha sisi kama wanampendae, kama jina lilivyo la Mpendae, basi ni watu tunapendana sana.
Mm. Mm. Umekaa bungeni sasa miaka 4, mzigo unauonaje?
Naam, ndio.
Haikuwa ndoto yako, imekuja.
Lazima niseme ukweli, kwa mwaka wa mwanzo ule nikanajiuliza sana, kweli hapa nimekuja kufanya nini mimi hapa? Unajua, na kwa sababu naweza kusema kwa kiongozi mbunge kutoka Zanzibar.
Eh.
Kutoka Zanzibar wabunge 99% wanaosimama wanaongea mambo matano.
Mm.
Anaongea barabara, anaongea zahanati, anaongea shule, anaongea maji, anaongea umeme.
Umeme.
Haya mambo yote matano hayamo katika muungano.
Mm.
Kwa hivyo mimi ninaposimama pale kama mbunge wa jimbo la Mpendae, haya mambo matano hayanihusu.
Mm.
Natakiwa nimuongelee mimi sasa mwenzangu wa Ilala, mwenzangu mia Mwanza, lakini wa Mpendae hayumo kwenye ile bajeti.
Mm.
Naambiwa yale anapaswa kuongea mjumbe wa baraza la wawakilishi.
Mjumbe wa Baraza la Wawakilishi.
Mimi kama mbunge yale mambo hayamo kwenye muungano.
Mm.
Kwa hivyo 99% mbunge yote anaposimama pale anakwambia kwangu hakuna barabara, mimi siwezi kusema. Kwangu hakuna maji, mimi siwezi kusema. Kwangu hakuna shule, mimi siwezi kusema. Kule unapoongea mimi naongea katika, nimeongea mara kadhaa, lakini napoongea sasa naitizama, naongelea taifa. Namna gani tuweze kutransform sisi mbunge anaposimama kule, mimi kwetu sina skuli, sina madeski. Naposimama mimi kama mbunge nimeongea katika masuala ya elimu mara mbili tatu.
Mm.
Nimeongelea katika sekta gani? La kwanza, namna tunavyofundisha elimu yetu.
Mm.
Tunafundisha elimu yetu wanafunzi wetu kwa kupasi, lakini sio kwa kufahamu na kuweza kuleta transformation katika uchumi wetu.
Mm.
Sasa hilo ndio tulikuwa tunaliongelea. Leo wenzetu Oxford University wamekuja wamezalisha paka nini vaccination za COVID zile.
Mm. The COVID, yeah.
Sawa, sisi university zetu zinasaidia nini katika taifa kiujumla? Unapoona sasa wewe kazi yetu sisi kufundisha watu alafu kuja kutafuta ajira, hawasaidii direct impact ya uchumi kama wenzetu wanavyosaidia. Leo wenzetu wanachukua wanafunzi ama scientists wote wanatoka katika ma universities kwa sababu wana research and technology. Kwa hivyo Milko anaendelea huku katika aspect ya artificial intelligence.
Mm.
Leo sasa hivi ukiingia humu katika masimu kuna ChatGPT, unaandika mistari unaambia imba kama Diamond, inaimba.
ChatGPT.
Kwa hivyo leo unamsave vipi yule right yake? Lakini mwisho wa siku tunapoelekea technology inachukua nafasi kubwa sana. Kwa hivyo watoto wetu wanapaswa na wao education yao iwe katika level hiyo dunia inapoenda.
Mm. Mm.
Tusije kabakia sisi watoto wetu kwa hawana hata ajira, kwa sababu sisi watu wengi wanapofanya shughuli zote, tunaposoma tunabakia kufanya clerical na supervisor job na administrative. Haya yote sasa hivi inafanya system, haizitakikani tena mtu.
Mm.
Sasa huko tunapoelekea hizi kazi zote zitakuwa wipe off. Kwa hivyo haya ndo mazungumzo mimi sasa, unaona sasa mimi kupitia mbunge wa jimbo la Mpendae siwezi kusema mimi sina skuli, lakini sasa hivi naliongelea taifa.
Mm. Naliongelea taifa.
Umeona? Kwa hivyo mwanzo nilipata shida, nikanatizama ninasoma kwa sababu silitegemea kweli, lakini nimesoma. Lakini baada ya hapo nimetoa michango mingi tu katika kupitia bungeni kuhakikisha kama taifa tunasonga mbele.
Mm. Umezungumza vizuri na haya mabadiliko ya sayansi na teknolojia, nikawa natamani tubaki hapo kidogo. Unadhani kwenye hilo tuna changamoto ya ajira obvious, iwe Tanzania bara iwe visiwani, bado tuna changamoto za ajira, na ajira nyingi ambazo zinatoka kama hivyo, wanafunzi au graduates ambao wanazalishwa na vyuo ndio wanafanya kazi za supervise, hizo za kusupervise. Hatuzalishi wenyewe. Wewe mwenyewe umeshuhudia kwamba ni tatizo. Unadhani sasa tunaanzia wapi?
Kuna mambo mawili.
Wenzetu unajua, katika kitu sisi hatukipi kipaumbele ni VETA, na VETA ndo sehemu pekee ambayo inaweza kuzalisha ajira kwa kasi, training, vocational training.
Tunazungumzia training hizo, yes, vocational trainings
Kwa sababu pale unapokuja leo tuambizane, fanicha zote karibu 80% za Tanzania zinatoka wapi? China.
zinatoka China.
Haya, masuala ya plumbing yote unatoka wapi? Huko huko. Ukija leo mimi hapa nimeweka pazia, imetoka wapi? Huko huko. Penseli unaitolea wapi? Huko huko. Peni unaitolea wapi? Huko huko. Lakini leo ukasema watu wetu tunaweka wako katika trend, wako wanaweza kujiajiri wenyewe. Leo hakuna mfumo hata mmoja. Ukitaka wewe fundi wa gari unaenda wapi mpaka uende makorokoroni, umpate kwenye simu? We're not organized. Leo ukitaka wewe kapenta kuweka, unataka kufungua kiwanda, ukasema leo nataka makapenta ambao wanaweza kuwasarifu wazuri, wako wapi? They're not organized. Leo unataka kuweka kiwanda kitu chochote, we are really not organized. Ambao sasa hivi inachotakikana kuwe watu wanaotoka kupitia NIT wanaowezesha, kuna taasisi ya kuwezesha watu empowerment, sawa, ile nataka iende sende sambamba na sera ya nchi. Tuna empower vijana, lakini tunawapa education sahihi ambayo itawataweza kujiajiri wenyewe. Kwanza hapo unapotokana, tunatakiwa tuwe na skill ambao watu wetu sisi sasa hivi skill tunaondoa, kila mmoja anataka kukamata faili, faili inatizama itakamata mfumo, lakini skill bado itachukua muda mpaka teknolojia iweze kuichukua skill yako. Tunaelekea huko siku hizi majumba yanajengwa kwa 3D printing, kama unavyojenga mabango unajenga nyumba, tunaelekea huko, lakini bado teknolojia hiyo itachukua muda. Sasa kwa kipindi hichi bado skilled bado inahitajika kubwa sana, lakini sisi Watanzania hatuna mwamko wala serikali kwa upande mmoja inasaidisha sana katika kujenga safari hii. Namshukuru sana Mama Samia kajenga katika kila wilaya, sasa hivi tuna vocational training. Lakini je, zile vocational training does them serve the purpose na demand iliyokuwepo?
Exactly.
Maana unamzalisha fundi wa aina gani?
Iliyokuwepo mtaani.
Je, fundi wa namna huyo anahitajika katika soko la Tanzania?
Anatatua changamoto zetu.
Anatatua changamoto. Leo unaenda zako fundi wa iPhone nakuta kwa 10 Tanzania nzima. Sasa wewe simu ngapi ziko Tanzania? Tizama soko kubwa lilivyokuwepo. Wangapi wanaweza kutengeneza kompyuta? Wangapi wanaweza kutengeneza kamera? Leo kikiharibika kitu kimoja tunaambiwa kamera yako haifai bwana, mpaka kununua kitu kingine. Kwa sababu gani? We lack of skill, we lack of material. Hatuwezi hata tukatengeneza kidombo kidogo tu hichi cha kuweza kureplace mpaka ukakitafuta huko huko kunapotoka. Kwa hivyo kuna demand kubwa sana ambayo kuna gap ambayo sisi tunaweza kuitumilia. Na sasa hivi teknolojia inavyobadilika, kama hatujajipanga sasa hivi, huko mbeleni tutakuwa tuna janga kubwa sana la employment. Utakuta vijana wetu wote wamesoma hizo hizo. Siku hizi mpaka law. Siku hizi kila kitu kimo kwenye system. Kodi gani, law gani, kwa historia gani, ina solve the cases. Kwa hivyo lazima sasa hivi na sisi dunia inapoelekea tubadilike. Katika nchi nataka sisi tusome karibu wakati wa 60 uchumi wetu na Korea ulikuwa ni mmoja. Almost the same. Wakati wa mwaka 60. Lakini leo ukitizama Korea wametupita kwa wakati mkubwa sana. Wakati wa 90 tu 2000 kampuni inajulikana ilikuwa ya Finland, Nokia ndio simu inaongoza duniani. Simu ya leo inaongoza duniani ni iPhone na nani? Marekani.
Marekani pamoja na Mchina.
Unaweza kusema Mchina, lakini mimi nitasema ni Mkorea kwa sababu Samsung ndio wanaongoza.
Samsung, yeah.
Sasa ukitizama South Korea kafanya kitu gani? Yeye kaeka GDP yake 6% ya GDP iko katika nini? Katika research na teknolojia, 6% ya GDP. Sisi hata 0.1% haipo katika research and technology. Sasa mwisho wa siku, halafu unasema sisi tunataka kuona taifa la huko, hatuwezi kwenda. Wenzetu wameinvest, na sababu unaona tofauti yake. Nokia alikuwa namba 1, hakuinvest. Yahoo alikuwa namba 1 kuliko Google, lakini leo Yahoo haina maana yote mbele ya Google. Leo Nokia haina maana yote mbele ya Samsung. Wamefanya kitu tofauti, kitu gani? Kimoja tu, wameinvest katika research and development ya nchi yao kuhakikisha vijana wao wanapata taaluma ya dunia kesho. Ndio maana leo Mchina alikuwa anajulikana mzee wa kukopi. Wewe ukitaka kitu cha second hand hakina maana yote, nenda China. Yeye kazi yake kukopi original za watu. Lakini leo Mchina leo yuko namba 1, anatengeneza gari mzee, unatembea kama boti. Kaanzisha yeye teknolojia, sasa hivi wako mbele, wameanzisha wao 5G kuliko Marekani dunia nzima. Ndio maana wanapigana na China kwa sababu leo kaweza kuleta teknolojia.
Kainvest katika.
15. Bado tuko kwenye HardCopy, bado niko na Mheshimiwa Toufiq Salim Turky, mbunge wa Mpendae. Tunayo mengi ya kuyazungumza. Umesikia nature ya vitu ambavyo amekuwa kama mwakilishi wa wananchi wa Mpendae, lakini katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile ambavyo amekuwa akitoa michango yake kwa namna ambayo ameitoa. Turudi hapa Mpendae. Kwa miaka hii minne, Mheshimiwa Toufiq, mchango wako binafsi ambao unaona kabisa hapa mimi niliufanya kwa ajili ya watu wa Mpendae, ni mchango wangu binafsi kwa ajili ya kurudisha, pengine ni shukurani, pengine ni kutekeleza wajibu, responsibility kama ulivyokabidhiwa dhamana hii na wananchi wa Mpendae, pengine mchango wako binafsi ni upi kwa miaka hii minne? Ukikaa ukisema watu wajivunie, wewe mwenyewe unajivunia huo na vitu vingine vinavyofanyana na hiyo kwa miaka yote hii.
Tulipopata tu uongozi, kwanza nilitaka kuwa na umoja. Kwa hivyo naweza kusema mimi kama binafsi nafikiri ndani ya Tanzania ni jimbo pekee ambaye katibu wa mbunge, katibu wa mheshimiwa mwakilishi na katibu wa madiwani wote ni mmoja. Kawaida ukienda sehemu zote huko utamkuta katibu wa mbunge mwingine, mwingine, kila mmoja na wake na mpambe wake. Mimi nimehakikisha kuwa katibu wa maendeleo wa viongozi wote anakuwa ni mmoja. Kwa hivyo kwanza ile fitina ndani ya jimbo inakuwa hakuna, na tunalenga jambo moja tu, kuleta maendeleo ndani ya jimbo.
Kwa maana wote mmekuwa kitu kimoja.
Sote kitu kimoja. Nafikiri hiyo ni historia haijawahi kutokezea, na hilo najivunia mie mia juu ya mia, kwa sababu huwezi kuleta maendeleo kama mtakuwa mna mpasuko. Lakini la pili tulichofanikiwa sasa kwa pamoja, tulihakikisha wale tuliowaomba tuwarejeshee imani ya mapenzi waliotupa, na niliahidi kuwa nitakuwa mwana kwa wazazi. Niliahidi kuwa nitakuwa kaka kwa ndugu zangu, lakini pia niliahidi nitakuwa baba kwa watoto wetu. Kwa hivyo katika mnasaba huo tukaanza na program. Tulianza na maskani karibu 30, tukawapatia kwanza TV za flat screen zile. Wakikaa mzee wawe wana
Wanatazama tayari.
touch screen bwana, tena unaweza kutumia YouTube nini, maana unaweza kuunganisha hapo hapo. Maskani 30 tulianzisha. Na baada hapo tukasema kwa vijana, tukaanzisha mpaka na ligi yao, tukaweza kuwashaidisha. Lakini pia ndani ya jimbo la Mpendae kuanza juvenile mpaka ligi ya daraja la kwanza, wao wote katika kila msimu tunasaidia sisi katika kuna kima tunasaidia. Kwa chini kabisa naanza na 300,000 mpaka wa milioni 2, inategemea na daraja lako. Alafu tunapatia na vifaa vya mazoezi, lakini pia tunasaidia mpaka malipo ya kulipa ZFA. Tunasaidia sisi kwa kila msimu. Alafu ndani ya jimbo la Mpendae tuna wazee ana mayatima ambao pamoja na walimu wa dini pamoja na nyumba za dini, tukisema za wenzetu wa Kristo pamoja na Waislamu. Kwa hivyo hawa tunawapa posho sisi almost kila mwezi. Kila mwezi unapata posho ndani ya jimbo la Mpendae. Lakini pia tukaanzisha katika miezi 6 ya mwanzo kabisa ya mambo yote tuliyafanya, na tulianzisha programu. Tulianzisha programu ya kujenga jimbo letu. Kwa hivyo tukaingia ndani ya barabara, tukawa tunachimba mitaro, mimi mwenyewe na mimi nikachimba kuhakikisha hakuna nyumba ndani ya jimbo la Mpendae maji yasipate ndani. Kwa hivyo tukatandaza pipe zile za maji, na huo ni katika mfungo unaweza kusema wangu wa binafsi. Kupitia biashara zangu nilijitolea kuweka mipira ya maji na matangi ya maji kuhakikisha ndani ya jimbo la Mpendae kusiwe na changamoto ya maji.
Kusina changamoto.
Kwa hivyo katika jambo najivunia ndani ya jimbo la Mpendae ni hilo kubwa, kwa sababu sidhani kama kuna jimbo lolote ndani ya Tanzania lisilo na changamoto ya maji, na lililofanywa tena hususan na kibinafsi zaidi.
Sawa sawa.
Lakini hakusimama hapo tu, kuna vikundi vya jasiriamali viliozidi 30 na tumeviwezesha katika kuwatunishia mifuko yao.
Mifuko yao.
Na kwa hivyo tumewapa vikundi mbalimbali, lakini pia tumeanzisha pia katika vikundi kuna watu wamepata bodaboda, vyarahani. Kwa hivyo tofauti katika kuhakikisha tulitoa ahadi kwa hatutaki watu Wawe tunagaia samaki, lakini nataka sisi watu wawe wavuvi, watu wajue waweze kujiajiri.
Oh.
Kwa hivyo tumetafuta mbinu tofauti za kuwezesha. Kwa hivyo tunapaka kuna sehemu mzee wanatengeneza suti nzuri tu. Na safari katika mbio za Mwenge tumeanzisha hapo, ukienda mzee atengenezesha suti kabisa safi kabisa, lakini tumewezesha vijana, tumewapa vyarahani, mtaji, kwa hivyo na hao waweze kujiajiri.
Mm. Aweze kujua.
Ili lengo la kuwapa watu pesa alafu wakawa wanafanya biashara isiyojulikana, hatuwasaidii, tunawakopesha tule umaskini, kwa sababu baada ya mwaka wanakuwa tena pale pale, apige hatua.
Mm. Mm. Tena.
Kwa hivyo sisi tunabuni sasa miradi, alafu tunachukua watu tunaselect.
Yes. Mm.
Tumewachukua watu sisi, tumeenda tumewasomesha, ambayo tumewasomesha, tuna chuo ambayo tumewasomesha sisi katika masuala ya kitalii. Unajua Zanzibar ni nchi ya utalii. Kwa hivyo tuna mambo ya kitalii, mambo ya reception, cooking, housekeeping, na baada hapo tumewapatia na ajira wanaozidi zaidi ya 50.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ndani ya miaka 4 hii tumeweza kuzalisha zaidi ya ajira karibu 200 katika sekta tofauti, na hizo bila kutegemea ajira za serikali.
Mm.
Hizo tumezibuni katika kuhakikisha vijana wetu waweze kujiajiri, waweze kupata mshahara, lakini hao wengine tunazungumza mwanzo, hiyo waweze kujiajiri wenyewe kupitia mifuko yao tuliowezesha. Hao pia ni tofauti. Kwa hivyo idadi yake hatujaikamilisha, lakini ziko nyingi tu.
Mm.
Kwa hivyo tumeenda hapo tukakaa na mayatima tumewasaidia.
Mm.
Kikubwa pia mzee alijenga hospitali, lakini sasa hospitali haiendani, jengo kalimaliza, lakini ilikuwa hakuna vifaa tiba.
Mm.
Kwa hivyo tumetoa vifaa tiba, tukanunua na ambulensi na tukawapatia.
Vifaa tiba. Mm.
Kwa hivyo tumeenda mbele, lakini pia kupitia vijana tumeanzisha mpaka studio. Tuna studio sisi ndani ya jimbo la Mpendae kwa ajili ya kujirekodi tamthilia, mziki, mamiksa nini, tumetengeneza studio kwa ajili ya kuwezesha.
Mm.
Kwa hivyo ndio maana watu wengi sana wanapiga kelele huko, wanasema bwana jimbo la Mpendae imebakia Ulaya, Ulaya kweli. Sasa watu wanasema wanaona matani.
Mm.
Na sio matani kwa sababu kama kiongozi unatakiwa mawili majukumu makubwa.
Mm.
Kwanza ni ushawishi wako serikalini kuleta maendeleo ndani ya jimbo lako.
Mm.
Alafu na wewe mwenyewe kama binafsi, kama kiongozi, una nguvu gani ya kuwasaidia wenzako waliokuwa wanyonge? Kwa hivyo hiyo nimekupa mimi kama taswira haraka sana, nimeweza kufanya nini katika jamii kwa yale mapenzi walionipa na mimi narejeshea vipi.
Sawa sawa. Mm.
Lakini kwa ushawishi nashukuru kwa sababu nilikuwa mfanyabiashara, nafahamiana na ushawishi tumefanya mzuri. Na thubutu kusema ndani ya jimbo la Mpendae ni vinara wa sisi sasa hivi tunavyozungumza, barabara zote unazosikia zinajengwa ndani ya jimbo la Mpendae.
Mm.
Tumebahatika kupata barabara karibu 16
Kwa kipindi hiki chote.
hichi cha miaka 4 tu, na ndani tena hizo njia za ndani tena za lami.
Sasa barabara za ndani. Mm.
Na tumebahatika sisi kuwa na skuli ya kisasa, ya kisasa kuliko hata skuli unazoziona hizo primary, ya kisasa kabisa, ghorofa 2, state of art.
Mm.
Na tumetunukiwa kupitia, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuita skuli ile jina la Salim Turki.
Mm.
Kwa hivyo katupa heshima kubwa sana kama wanafamilia, na hiyo skuli tulipewa changamoto ya kuhakikisha inaongoza katika result, matokeo, na tunaisimamia.
Matokeo.
Wakati tunachukua ubunge, naweza kusema skuli yetu ya sekondari ilikuwa ni skuli ya mwisho kwa matokeo ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, wa mwisho.
Mm. Do. Mm.
Lakini leo naweza kusubutu kusema skuli ya jimbo la Mpendae ni nambari 1 ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi.
Mahari. Kuna skuli ngapi hapa?
Skuli ziko nyingi sana, na nikisema haraka haraka sijui nitakuja kunaweza kazikosea, lakini nafikiri ndani ya mkoa zinaweza kufika zaidi ya skuli 30 mpaka 40 without any doubt.
Mm. Mm.
Lakini ndani ya skuli hizo leo kutoka kuwa Watiro na kuwa nambari 1, nafikiri kama kiongozi ni fahari kubwa sana kwangu mimi, na wameniahidi tulikuwa tunaongoza kwa D huko, lakini wameniahidi mwaka uliopita sisi tulikuwa tuna A, B na C tu, hatukuwa na D.
Mm.
Kwa hivyo ndio maana tukawa nambari 1.
Sawa sawa.
Na safari hii nimeahidiwa kabisa kwa safari hii tunafuta C, tutakuwa na A na B. Kwa hivyo nasubiria result safari zikitoka, nafikiri tutaambizana huko na mtaona mambo tuliyofanya.
Mashallah. Taona mama.
Na kwa hivyo tuko vizuri sana.
Mm.
Nashukuru katika kila sekta tumepiga hatua, lakini naishukuru serikali Na tumesaidiana sana katika kuhakikisha zile huduma za msingi. Naweza kusubutu kusema ndani ya jimbo la Mpendae tumeongoza minara na kusema kweli Mpendae.
HardCopy sasa 15. Niko kwa Mheshimiwa Toufiq Salim Turky, mbunge wa jimbo la Mpendae, na tunafanya mazungumzo hapa kwa miaka yake hii minne akiwa kama mbunge wa jimbo la Mpendae hapa Zanzibar. Mafanikio tayari umekwisha kuyasikia. Mimi narudi kwako Mheshimiwa Turky pia. Mimi nikupongeze kwanza kwenye hayo ambayo umeyafanya kimsingi kwenye historia ya Mpendae, pengine miaka iliyokwisha haikuwa hivi, lakini hizi ni jitihada kubwa pia kama kiongozi unazionyesha. Lakini nadhani kuna changamoto ambazo zinatokana na matakwa yako, namna ambavyo yalitakiwa yawe na maono yako, lakini kukawa kuna resistance hapa kwenye miradi yote ambayo umeisema ambayo imekwenda. Unadhani ni wapi haukufika malengo?
Malengo kwanza, kusema kweli, kwa ahadi nilizotoa nimeshakamilisha na nimekamilisha, imetoka mwaka jana. Sasa hivi yote ninayofanya mimi naona kama nilikuwa naongezea tu, inaitwa bonus.
Mambo yalikwisha.
Mambo nimemaliza imetoka mwaka jana mzee. Mimi hapa ninasubiri miaka miwili iliyobaki wote unapata bashirafu, inaitwa unaambiwa bonus tu hizi. Na sisemi mimi, ukipata nafasi rudi jimboni utapata habari.
Kwa kuna mambo ambayo uliahidi kwenye kampeni pengine wakati wa uchaguzi, yote yamekwisha.
Tena nilikamilisha mapema sana, mwisho watu wakaniambia sasa utafanya nini? Naambia nitaongezea.
Kwa reference uliahidi nini?
Niliahidi masuala ya jasiriamali. Kwa hivyo nimekamilisha, mimi niko ndani ya miaka miwili ya mwanzo, na wakati baada hapo maji miezi 6 ya mwanzo, vijana miezi 6 ya mwanzo, hospitali miezi 6 ya mwanzo. Kwa hivyo ukitizama almost yale yote yalipaswa kufanyika yote tumeyatekeleza Ndio.
pamoja na kijamii. Sasa wewe unatoka ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM. Unadhani serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar imefanya vya kutosha kukabiliana na hizi changamoto kwa miaka hii minne ambayo wewe umeenda nayo sambamba?
Unaifahamu vipi Zanzibar? Lakini laiti kama ulikuwa ushawahi kuja kabla miaka 4 nyuma na ukiitizama Zanzibar ya sasa hivi, nafikiri mwenye macho haambiwi atizame. Kuna mambo mengine naweza kusema kwa mdomo, lakini hakuna mtu aliingia ndani ya Zanzibar na asione Zanzibar inopaa tena kwa kasi ya turbo charger. Maana alichofanya Dr. Hussein Ali Mwinyi, sidhani kama katika historia kuna rais yoyote aliwahi na ataweza kuyafanya aliyofanya yeye. Na kwa mfano mdogo tu, Zanzibar kutoka kaskazi mpaka kusini, Zanzibar nzima ni kilomita 90 na upana ni kilomita 25.
25 kwa 90.
90 ndio unapopata huko. Na ukienda sana sana ndio utapata square mita. Sasa just imagine katika miaka yake hii minne barabara zaidi ya kilomita 800 unazijengea wapi? Kilomita 800 anazijenga ndani ya Zanzibar hii. Airport mbili, sasa hivi anajenga terminal nyingine inakuja Pemba. Bandari umeiona hapo ilivyo transform. Unakuja zako katika sekta ya usafirishaji, leo meli tunaenda zetu mpaka Tanga na Pemba, speedboat, kwa sababu ya ile hali ya biashara alivyoiweka. Watu wameleta imani ya kuwekeza ndani ya Zanzibar, uchumi unapaa, unanawiri unapoenda. Na naweza kusema lazima tukumbuke, kaichukua nchi wakati kuna janga kubwa la corona, dunia nzima imesimama. Kuna vita vya Ukraine, kuna vita sasa hivi vya Palestine, lakini tizama, baada ya mambo yote yanayofanyika duniani bado Zanzibar iko imara na inapaa. Hiyo ni kwanza sifa kubwa sana na sifa kubwa tumpatie Dr. Hussein Ali Mwinyi, of course, na yote yakisimamiwa na kibarikiwa na Dr. Samia. Kwa sababu pesa zile za Uviko zimesaidia skuli, zahanati, Zanzibar inameremeta na uchumi unapaa sana. Sasa hivi katika lengo sasa tumeenda katika uchumi, Kawasaidia wajasiriamali wengi sana, watu wengi sana wamepewa fedha za kila namna, biashara za kila namna. Leo ukienda kwenye masoko unaambiwa watu walifikiria mahoteli ya nyota tano, kumbe ni masoko ya mboga mboga. Naomba mimi mkipata muda muende mkatembelee, muone masoko na mabasi stendi yanayojengwa ndani ya Zanzibar. Ni kitu haijawahi kutokezea hata toka Zanzibar kuumbwa kwake. Sasa leo ni yale yote ni neema kwa Wazanzibari. Na mimi nashangaa sana, kuna wakati mtu anakuja anasimama, viongozi wenye akili, anakwambia wewe utakula barabara. Utakula barabara huko unapotoka shamba hivyo, ama vipande vyako vitaenda kuuzwa wapi kama sio sokoni na kupitia barabara? Na ukiumwa utaenda kupeleka hospitali gani? Na watoto wako wasomeshwe skuli gani? Sasa nashangaa unapokuja watu, na tunapenda sisi katika swala zima zuri kabisa la demokrasia lazima kuwa na upinzani, kwa sababu ile inaleta mwamko katika kuleta service nzuri zaidi, huduma bora. Lakini isiwe tunaitumia sasa demokrasia katika kupotesha wananchi wetu. Tuwaletee huduma bora, wajione wanaenda mbele au wanarudi nyuma, lakini tuwaambie ukweli. Leo nchi haijawahi kujengwa tunavyojenga, tumejenga uwanja ule wa Amani, mtu ukienda ni uwanja wa kisasa, na tena safari utakuja kuchezewa mpaka katika nini mchuano wetu wa Kiafrika. AFCON itakuja zetu, kuna mechi itakuja zake Zanzibar, tuko katika that level. Sasa leo inatakiwa sisi tuwape watu motisha wanapokuwa na kuna changamoto tunaziendelezea, lakini sisi hatakikani tuwafunge watu vitambara na tuambie hakuna kinachofanyika. It's ridiculous. Watu nje wanatucheka wakiona Zanzibar inavyopaa, alafu wakaona mnaenda na siasa gani? Sasa hivi tunatakiwa tuna siasa ziko nyingine, tuitiane hamasa za hizo transformation of education, transformation ya health sector, transformation of tourism. Tuje na masuala kama hayo, sera. Tusije watu ukasema leo nakula barabara. Bogus.
Turudi hapa, nadhani uko ndani ya Chama cha Mapinduzi hapo hapo pamoja na serikali ya CCM. Kuna wakati unaweza kuwa umefika wewe mwenyewe kama Mheshimiwa Turki, unaona kabisa mawazo yangu mimi sawa, haya ni mawazo ya chama na chama kimekubaliana kifanye hivi pengine, lakini mimi kuna wakati unafika unakuwa na hiyo controversial ya baina ya mawazo ya chama, lakini unasema this is not supposed to be this way, hii iwe upande huu. Kuna wakati unafika hivyo, na ni kwenye mambo yapi?
Na binadamu kama unafika huko, basi ujitoe tu, kwa sababu maana chama haiwezekani swala lako wewe ndio likawa bora kuliko la mwingine yote. Sisi tunaishi katika nchi ya kidemokrasia, inachukuliwa mawazo yote. Hata mimi ndani ya kampuni yangu, mimi ni mwenyekiti wa makampuni ya Tourist Group. Na kampuni zaidi ya 16, nafanya kazi zaidi ya 4,000, na naweza kusema katika kampuni iliyowekeza katika karibu sekta zote Tanzania, basi kampuni yangu inaongoza. Kwa sababu mimi kampuni naweza kuwa na hospitali na hoteli. Mwingine atakwambia mimi na hoteli, sasa hivi kwenye hospitali. Lakini mimi nina kiwanda cha saruji na kiwanda cha maji na kiwanda cha gesi na boti. Lakini nipo peka kwenye na supply chakula kwenye anga. Kwa hivyo niko most diversified. Lakini pia ninapofanya maamuzi, sio kwa sababu maamuzi yangu mimi yachukuliwe. Ninapokaa na timu yangu, tunakaa, tunajadili. Mimi naweza kuwa na mawazo haya, lakini mawazo mengine mtu anakuja mwingine mtu wa chini kabisa, lakini ana mawazo mazuri zaidi. Sasa je, kwa sababu mimi ndo mwenye bosi ndio nitengane? Lazima kama unataka kampuni iende mbele, kama unataka taifa liwe mbele, lazima ukubali kuweka umimi wako pembeni na umoja wenu ukawa ndo mbele. Na watu wengi sana wanaofilisika au wanaoenda chini ni wale wanaotaka wao wajione mimi wazo langu mimi lilikuwa bora na la kwao wengi. Hakuna hata siku moja. Wazo la wengi siku zote linakuwa lina tija, kwa sababu linakuwa na mkono wa Mungu na baraka ya Mungu. Mimi ni muamini kabisa wa swala hilo. Kwa hivyo mimi huwezi kabisa ukasikia bwana kuna wazo mimi sikuendana linalo, ungekuwa hujanikuta tena pale.
Unajua wewe ni mfanyabiashara na umetoka kwenye familia ya biashara, tunasema ni most privileged pengine. Watu wanaiangalia hii kwenye maslahi. Uko serikalini bado ni mbunge, mwakilishi wa wananchi na mfanyabiashara pia. Bahati nzuri una biashara zote. Wanasema kuna muda pengine labda unafanya maamuzi kutokana na maslahi ya biashara. Hakuna sehemu kuna mgongano wa maslahi ya biashara.
Na labda nataka mimi sasa na wewe ukipata nafasi waulize hao. Mimi kama kiongozi, jukumu langu kama mbunge ni nini?
Na mawili tu, kuwaunganisha wananchi wangu na kuwatetea wananchi wangu katika maslahi ya huduma zinazotolewa na serikali.
Sasa.
Ni jukumu langu kama mbunge, sawa. Na of course katika unapoongea huduma, maana yake mimi napaswa kwenda bungeni kuweka sheria zinawasaidia kupatikana hizo huduma yenyewe, sawa, zipatikane huduma, taifa lisonge mbele kwa kuweka sheria na kanuni.
Hizo huduma zenyewe.
Ndio jukumu langu. Sasa leo ukitizama linagongana vipi na biashara yangu? Leo kupitia biashara yangu mimi naweza kusema leo kupitia biashara yangu mimi ni mbunge pekee ambayo ndani ya miaka mitatu minne hii nilipaswa mimi kupewa mfuko wa mbunge ni milioni 21 kwa mwaka. Manake milioni 80 nilikuwa nizitie jimboni, lakini leo kwa sababu nina biashara, leo nimeweza kutia mimi zaidi ya bilioni 2 ndani ya jimbo.
Mashallah.
Lakini nimewapa nani? Nimewapa wananchi. Leo ukiniuliza mimi wale wanaopiga kelele wajumbe, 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 mimi simjui mjumbe, mimi najua wana Mpendae. Mimi sijaligawa jimbo nani atakanipa kura, kwa sababu waliponitaka hawajaja mjumbe, walikuja wananchi kwa mapenzi yao. Kwa hivyo mimi marejeshea wapenzi wao. Kwa hivyo mimi kwangu mimi ninapofanya ni fahari, nawapa wananchi wangu. Sasa mimi mfanya biashara, mimi nilikuwa bilionea kabla kuwa mbunge. Sasa je, hata babangu mimi nilikuwa bilionea kabla kuwa mbunge. Sasa haiwezekani mtu akuja mwana anapata mimi bila kuwa katika biashara, bila mimi kuingia katika siasa, mimi tayari hivi vitu vyote nilivyovitaja nilikuwa navyo
Sawa sawa.
na nitaendelea kuwa navyo bila kuwa mbunge. Sihitaji kuwa mbunge mimi kufanya biashara.
Sawa sawa.
Waulizeni wale waliokuwa bunge hohe hae, mwisho wa siku wamekuwa mabilionea, wale ndio kuulizwa. Sasa unakuja unaniuliza mimi na katimia toka alfajiri, biashara naifanya kwangu mimi. In contrary, siasa naweza kusema kwa wakati mmoja mwingine naweza kananibana kwa kufanya shughuli zangu za kibiashara, lakini leo nimeamua kuitumikia jamii,
Sawa sawa.
naitumikia jamii.
Jamii.
Sasa ninashangaa mtu anaposema unachukua maslahi yako kwa kuingia. Maslahi yangu vipi na kati toka mwanzo nilikuwa nayo?
Sawa sawa.
Kipando nilikuwa nakiendesha mimi kabla alfajiri nacho, kabla kuwa mbunge. Nyumba nilikuwa naishi mimi leo hii naishi nyumba ile mimi kabla kuwa mbunge. Niko kwenye ofisi hii sasa hivi tuko hapa tunapiga story nayo kabla kuwa mbunge.
Ubunge tunapiga story.
Sasa kupitia mbunge nimepata kipi kikubwa?
Ubunge haujakufaidisha.
Mvi.
Umekupa mvi. Nitakuwa na maswali mawili ya mwisho na nadhani nitataka general view kutokana na hili. Kumekuwa na kelele sasa hivi hivi karibuni, wabunge kadhaa, pengine na wewe ukiwa kwenye bunge hilo umeona, umeshuhudia kuhusu muungano Tanganyika na Zanzibar. Zanzibar inahitaji kukaa huru kidogo. Unadhani ni wakati sasa Zanzibar ipate hiyo ambayo wanaizungumza, namna ambavyo imekuwa ikizungumzwa, huu mjadala kwako, ipi ni take yako kwenye hilo?
Na kwa watu wasiokuwa na maono, wasioipenda nchi yao iwe ni Mtanganyika au Mzanzibari. Dunia nzima sasa hivi inazungumza kuhusu kuungana. Leo mpaka mataifa makubwa, iwe Marekani anamtafuta NATO kupitia NATO aungane na EU kuingia nani, mwanzo ilianza Security Pact, sasa hivi hiyo NATO inafanya zaidi Economical Pact kuliko Security Pact. Leo unakuja zako na mataifa kama India, Brazil, Brusi na South Africa wamekuja na pact yao ya BRICS. Sawa, leo wanatafuta umoja ili wapate soko la kubwa waweze kwenda mbele. Leo tunaongelea sisi tuwe na, tumeanza na EAC. Tumeanza sisi Tanzania kwa moja, tuko EAC, tuko SADC, sasa tunafikiria kwa Afrika nzima. Mimi ni mbunge wa bunge la Afrika. Leo Afrika nzima liwe soko moja. Leo anakuja mtu anakuambia Zanzibar iwe na soko lake, bara iwe na soko lake, sijui nani iwe na soko gani. Ni jambo la maana ukitizama kiuhalisia sote tunanufaika, iwe Mzanzibari iwe anauzungumza Mtanganyika. Na kinachofaidika kikubwa kuliko chote kitu gani? Umoja wetu. Watu katika jambo wanalichukulia for granted kabisa ni usalama. Ukitaka kujua namna gani usalama una cost, jamani, tuende zetu ni Kongo, tuende zetu ni Msumbiji, tuende zetu ni huko mataifa yote yanayoungana, tuende Afghanistan, nenda Palestine, ujue cost ya amani, cost ya chuki.
Watu hawafahamu, huwezi kutengeneza hela kama mtakuwa mna chuki. Hamwezi kutengeneza hela kama hamuna amani. Hamwezi kutengeneza hela kama nyote hamuko katika usawia mmoja. Leo Zanzibar, unapozungumza Mzanzibari nani? Mkamate Mzanzibari yote hapa, babu yake katoka huku, katoka kule, katoka pale. Unaongelea nini? Mimi ninapozungumzia hapo, watu saa nyingine tumekuja katika taifa watu hata hawaelewi tena. Inaonekana sasa hivi sisi tumepandikizwa chuki. Mtafute huyo anasema mimi nataka Zanzibar yangu au Tanganyika yangu, muulize masuala matatu. Kitu gani wewe kinachokufanya unataka Zanzibar yako?
La kwanza,
Unakosa nini kwa kutokuwa na Zanzibar yako?
la pili,
Na baada ya hapo utanufaika nini?
la tatu.
Hamna kitu, hata kujibu zaidi ya kwambia hamna.
Turki, ubunge na kutoa mvi, unarudi 2025.
Mapenzi, mimi niliingia nilikwambia kwa sababu ya mapenzi. Na kama kurudi nitarudi kwa sababu ya mapenzi. Na katika swala nataka niwaulize ni wana Mpendae. Wao ndio watakaoamua. Na nitapofika wakati nitawauliza, jamani, mlikuja nyumbani kunitaka mimi niwe kiongozi wenu. Na utapofika wakati nitarudia, jamani, mlinipa zamana mkaona mimi nitaweza kuyaenzi yale aliyokuwa anafanya marehemu na pengine kuja na mwamko mwingine. Kwa hivyo nitawauliza tena wananchi kwa imani walionipa. Kwa hivyo nitawarejeshea kwanza na tena kuwauliza, je,
Niendelee.
niendelee? Na wakisema bwana tunakushukuru, basi tutaonana katika mlingo mwingine kwa kibiashara, tutaendelea na riziki zetu.
Sawa sawa. Ukiendelea unaiona wapi Mpendae? Unaiona wapi Zanzibar?
Mimi kusema kweli, katika jambo nashukuru sana, nimebahatika kuiona Mpendae Zanzibar na Tanzania ikipaa katika sera ya Chama cha Mapinduzi. Mambo wanaofanya marais wote wawili ni mambo ya kujivunia sana kama ni Mtanzania, na kama hatukuwasifu na kuwaombea dua na sala, tutakuwa hatujatendea haki kama kuwa ni viongozi wa nchi yetu. Kila mmoja na interest yake. Wewe unapenda Simba, mimi napenda Yanga, that is not a problem. Muhimu tutizame kama taifa tunaenda wapi. Leo kama taifa tutizame kitu kimoja tu, uchumi. Ndani ya bara la Afrika, ukanda mzima wa East Africa na kati, Tanzania ni kiongozi kinara. Tuna kinara wa uchumi, kinara wa kuaminiwa, kinara wa uongozi katika mataifa. Anapoenda mama anathaminiwa kwa level ya juu kabisa. Mataifa yote wanataka Tanzania leo wao wawe katika watu wanaoweka watu sawa. Tunarejesha ile heshima ya Mwalimu Nyerere inarudi leo. Sasa ile ni kama Tanzania, kwanza unatakiwa sisi tuwe na uzalendo wa kuipenda taifa. Na mimi katika hili transformation iliyotokezea ni bahati kwangu kubwa sana nilipata na ninaiona ndani ya jimbo la Mpendae, na ninakualikeni muende ndani ya jimbo la Mpendae, mtafuteni mtu yote mnamuona, muyaulize, muyaone, na mtaona namna gani, kwa ukubwa gani tuliyofanya. Na kikubwa tena nasema sio maendeleo naona kwa macho, naomba kaziulize zile nyoyo. Sisi tumeweza kwenda kwenye nyoyo na thubutu kusema ndani ya jimbo la Mpendae tunapendana kama wanafamilia. Hiyo ni athari kubwa sana. Kwa hivyo mimi ninapoona mimi naiona familia yetu kuzidi kwenda mbele, kuzidi kusonga mbele katika transformation kubwa. Sasa hivi sisi sasa tunataka sasa, tumetoka katika zile hoja tuanza kusema nilivyokuwa naziongelea za kimsingi. Shule hatuna, sijui hatuna zahanati, hatuna barabara, hayo yote tunayo. Sasa hivi tunataka sisi sasa tunataka barabara zinakataa. Skuli nataka sisi watoto wetu wawe top, wafahamu zahanati zetu, nataka sisi healthcare iwe bora. Education system yetu nataka vijana ambao wanaweza kulisaidia taifa directly. Huku unapoona mimi Mpendae. Huduma muhimu sasa hivi tushatoka. Tunashukuru sana katika Tanzania tunasubutu kusema City tena Mpendae anaita Mpendae City, kwa sababu sasa tumetoka katika huduma za msingi, tunataka kwenda katika huduma bora.
Sawa sawa.
Hiyo ndio Mpendae tunaona sisi.
Neno la kumalizia. Unatamani sana pengine hatujasikia sehemu yote, hujazungumza sehemu yote, ukatamani upeleke ujumbe mahali popote.
Mimi jumba maalumu ni kwangu mimi ni moja tu kwa vijana.
Karibu.
Vijana sisi bwana tunapenda shortcut, lakini jamani hakuna shortcut, asikudanganye mtu yote.
Unatakiwa tupige bidii, tupige bidii, tupige bidii na tuwe wa kweli, na ukweli uanze kwa nafsi zetu. Na ninakwambia ukiwa mkweli, ukipiga bidii na ikianza katika nafsi yako, hakuna atakayeweza kukusimamisha. Utaenda na utafika katika malengo yako kabisa. Lakini wakati unapanda juu, naambia watu wote, unapopanda mlima sharti uiname au utabenuka. Vijana tunapopata vijisenti kidogo tu, mafuta yetu yanachemka kuliko samli. Tunapaa sana, tunajivuna sana. Tuachane nayo, tupige kazi. Na nakwambia taifa litasonga mbele sana. Tanzania tuko katika sehemu nzuri kabisa katika taifa la Afrika, bara la Afrika. Ni muhimu sana tujifahamu, tujitathmini na tusonge mbele kwa pamoja.
Zilikuwa ni nakala halisi ngumu kabisa, lakini ndio udhahiri, ndivyo zilivyo. Na sisi tumejaribu kuzizungumza hapa kutoka kwa Mpendae. Tumezungumza na mheshimiwa mbunge hapa, Mheshimiwa Taufik Salim Turki, mbunge wa Mpendae. Kama alivyosema, mambo mengi yamemalizwa hapa Mpendae. Sasa kilichobaki ni mambo ya ziada, mambo ya msingi yashakwisha. Naitwa Malik Mansur, umetazama Hardcopy sasa 15. Baki na Zamaradi TV channel namba 413. Tunayo mengi hapa.